Info Channel. Subscribe now.
Mtazamaji wa Gangana Info Channel, tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Naomba usubscribe hapo. Mimi ni Khalid Gangana. Ndio ni Sabasaba, lakini nataka nikupe vitu vya kipekee kidogo. Watu mashuhuri wapo pia humu na biashara zao. Pengine utashangazwa mtu fulani akifanya biashara fulani labda, lakini baada ya hapa anapatikana vipi? Na pia ni wakati mzuri pia wa kuzungumza mawili matatu kuhusiana na wao. Kwenye banda la Ali Hassan Mwinyi, ukiingia tu kushoto kwako hapa unakutana na sehemu hii kama nyumbani, unakutana na bustani hii. Haya nikwambie, si maua ya plastiki, haya ni maua yenyewe kabisa, ama unaweza ukasema original. Umeona hii eh? Hata hivi viekeo vyake vimekuwa ni vya tofauti kidogo. Picha nzuri hapa imependezesha. Nafikiri ili banda ya oksijeni inatokea hapa, naweza kusema hivyo. Na katikati ya maua yupo pale mama mashuhuri kabisa, huyu si mwingine bali ni Mama Terry. Baadaye katika mazungumzo yetu nitamuuliza siri ya kilemba kile, lakini kwanza nimuulize mambo ya biashara yake. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba baba.
Ni muda gani upo kwenye biashara hii ya maua?
Hii ni side business. Nika side business kadogo tu, hasa kipindi changamoto ya corona, hasa ile phase 1 tulikaa sana ndani mwaka jana, na mimi napenda maua na nyumbani kwangu nayo mengi. Sasa nikawa nazidi kuyazalisha. Nazidi kuyazalisha na yajali sana, maanake niko muda mrefu nyumbani. Basi akazaliana mpaka amefika kwenye 2000 na. Kwa hiyo nikaona si vibaya, nikaja kuwabariki na Watanzania wengine wenzangu, nikaleta kwenye maonyesho ya Sabasaba na kupunguza bei. Yani actually hapa mimi vunja bei ya maua. Vunja bei kabisa.
Safi sana. Tutazungumza hilo la bei pia. Lakini maua yako ni masafi sana. Sijui ile ni mbolea ama ni nini?
Mimi kwa kweli mbolea natengeneza mimi mwenyewe, yangu mwenyewe, na booster vile vile natengeneza mwenyewe, na vile vile udongo najua nichanganye udongo huu na udongo huu. Nafanya testing, napanda ua kwenye udongo wa aina fulani, napanda kwenye udongo mwingine pale linapostawi basi najua ua la aina hii linarutubika zaidi kwenye udongo huu. Lakini siri kubwa ya maua ni mapendo. Haya maua yanaishi, yana uhai. Ukiyapenda yanajua, ukiyajali yanajua. Ukiyazengua mnazenguana.
Sasa mimi nikinunua ama mtu akija akinunua hapa, akitaka ua liendelee kubaki kama hivi, afanye nini?
Anayenunua nampa elimu. Nampa elimu hata atengeneze vitu vingi yeye mwenyewe nyumbani kwake. Hana sababu ya kurudi tena kwangu. Ndiyo.
Inaweza kuishi muda gani ua?
Linaweza kuishi muda wote baba, kadiri unavyolitunza. Linazaliana tu, linazaliana. Haya maua mengi hapa ni ya ndani. Kwa hiyo haya maua hayana mbegu, yanatoa miche. Sasa ili liweze kukuzalia miche hiyo ni matunzo yako. Ehe, asubuhi unaliambiaje ua lako? Usiku kabla ya kulala unalisemeshaje ua lako? Yaani ndio hivyo.
Packaging yake nayo inaonekana ni pengine inaweza kawa gharama hivi.
Gharama ni gharama. Unajua kila kitu kizuri shuti ukigharamie. Lakini ukiwa na mapenzi na kitu unakipenda kweli kweli, basi utagharamia. Mimi nimeinvest hela nyingi sana kwenye maua yangu. Nyingi kwa kweli sana tu.
Kabla sijajua bei yenyewe hapa, hebu niambie faida mbili tatu za kuwa na maua katika sehemu yako unayoishi.
Okay. Faida kubwa sana ya kwanza, unapendezesha mazingira yako. Mazingira hayo yanakuwa maridadi sana. Faida nyingine kubwa, mimi maua yangu mengi naweka kwenye chumba changu cha kulala, bedroom yangu.
Sasa yale mawazo kwamba ukiweka ua ndani ya chumba cha kulala pengine unaweza ukafa, sijui mwingiliano wa oksijeni nini.
Hapana, kwa sababu mimi natoa carbon dioxide, hewa ya ukaa chafu, na maua yanatoa oxygen. Kwa hiyo tunabadilishana. Ile carbon dioxide inayotoa maua yanachukua na ile oxygen inachukua mimi. Kwa hiyo naweka maua chumbani kwangu, yananipatia oxygen ya kutosha sana. Lakini kuna maua mengine, kwa mfano kama haya maua ambayo tunaita money plant. Money plant watu wengi hawajui faida yake, lakini ni money plant kweli, ni ya uchumi wako. Na uchumi unapotetereka, lile ua linakuwa kama linafifia, kama linakufa. Uchumi unapokuwa umenawiri, lile ua linanawiri sana.
Okay.
Mimi huwa hata biashara zangu kama naweka pesa nauliza ua langu.
Nasema nalo kabisa, nataka kuweka pesa hii, huwa vipi? Mane plant wangu, hebu niambie. Kesho yake nikuta linasinyaa, najua hapa nitapoteza. Likinawiri sana, najua yes, hapa mambo mazuri. Yes.
Hapo unauza maua gani na maua gani?
Hapa nauza maua ya aina mbalimbali. Aina mbalimbali sana hapa. Kama nilivyosema, maua yangu mengi ni ya ndani au kwenye kibaraza, kibarazani ambapo hakuna jua. Haya niliyoweka nje kabisa ndio yanayopenda jua. Haya yote unayoyaona hapa Gangana, yote ni maua ambayo hayapendi jua. Nina aina mbalimbali. Nina maua Dieffenbachia, nina maua Philodendron, nina maua Aglonema, nina Calathea, nina Song of India, nina maua ya aina nyingi, nina pathos za aina mbalimbali. Ili mradi ni maua ya aina nyingi niliyokuwa nayo. Nina azaleas, nina begonia za kutosha. Ya, ni maua mchanganyiko.
Kunaambia Mama Terry, mtu akija kwako atakutana na msitu wa maua.
Sana sana kabisa. Na hata kwenye vipindi vyangu utaona background ile ni maua matupu. Napenda mno maua toka utoto wangu.
Safi sana. Ni shilingi ngapi? Labda bei ndogo kabisa na bei juu kabisa, pasipo kutaja ua la aina fulani.
Bei ndogo kabisa ni shilingi 5,000.
Kumbe kuja 5,000 unaondoka na ua hapa.
Unaweza kuondoka na chombo chake na kontena yake. Bei kubwa kabisa hapa ua ni shilingi 75,000, ambalo ni kubwa sana, limetunzwa kwa miaka 4. Sasa unaweza ukaona kwamba miaka 4 yote ua linatunzwa, wewe unachukua unapeleka kwako.
Ua linaishi miaka mingi.
Ua linaishi miaka mingi sana, ni matunzo yako tu. Mimi kwa mfano nikiamka asubuhi nayasalimia maua yangu. Ninapoenda kulala usiku, kama nimetoka nje, yani naingia ndani, ama nimerudi labda kwenye shughuli zangu kazini ama nini, naingia ndani, basi nayaambia mlale salama maua yangu. Nikiamka asubuhi nayasalimia. Yanajua na yajali na yenyewe yananipenda, na ndio maana yanakuwa na afya kama hivi. Maua yangu yana afya sana. Watu wengi hapa wanafikiri ni maua ambayo ni ya plastiki, ni artificial, lakini haya ni natural kabisa.
Unapatikana wapi baada ya hapa?
Mimi niko Mbezi Beach kwa Zena Kawawa, katikati ya Zena Kawawa na Makonde kwenye maholi yale ya maharusi. Mimi niko katikati, mtaa wa Lake Victoria pamoja na Bunge Road.
Safi sana. Lakini kwa sababu hii ni biashara, bila shaka kuna namba ya biashara ya simu
Mimi namba niliyokuwa nao ni namba yangu tu ya simu ambayo itakuwa ni noma kwa kweli.
ambayo kuitoa ni ngumu.
Tapigiwa usiku wa manane, itakuwa ni shida.
Sawa.
Kana, lakini pia nina Instagram page yangu ambayo ni rahisi sana, Mama Terry Flowers. Mama Terry Flowers. Basi unaweza mtu anaweza kanifollow na tukazungumza mawili matatu.
Naambiwa licha ya kusaidia mambo ya oxygen kupendezesha nyumba, lakini maua vile vile ni uchumi, mambo ya fedha.
Ndio. Mambo ya fedha kwanza, kama hivyo ninavyosema, ukiwa karibu nayo maua yako unasemeshana nayo, yanakufahamu. Lakini pia kama hivi ni side business, sasa hivi nauza, napata pesa. Unajua umri niliofikia sasa hivi na wamama wengi na wababa wengi wa umri huu tunaweza tukaja tukalaani watoto bure. Wewe nilikusomesha, mbona hujanipa hela? Bado una nguvu zako. Kuwa na biashara yako japo ndogo, uwe na kadi yako, unaenda kwenye ATM au unamtuma mtoto, unaenda kwenye ATM kanitolee hela zangu. Sio zako, zangu. Unaringia. Kwa hiyo hapa natengeneza ni kipato vile vile kwa mimi mwenyewe.
Safi sana. Sasa Mama Terry, licha ya yote haya, tuzungumze mawili matatu mengineyo. Muda mrefu sana ulikuwa upo kwenye tasnia ya vyombo vya habari na sasa hivi tunakuona na vipindi vya TCRA. Hongera sana kwa elimu ambayo unakuwa unaitoa TCRA, mambo ya utapeli na vinginevyo. Lakini ulianzia mbali, Radio 1. Ukimwi ni gonjwa la kutisha hivi, lakini wewe ulileta kwa mtu kulisikiliza kwa lugha fulani, kuelewa, pamoja kuna uoga fulani, lakini ikafanikiwa hivyo. Siri na mafanikio yote yale ni kwamba ulikuwa unapenda sana somo hilo ama ulikuwa unafuatilia sana habari hizo za mambo ya ukimwi?
Unajua mimi nina utaalamu mkubwa kwenye tiba mbadala, alternative medicine. Sasa nilikuwa na kliniki Kurasini kipindi hicho. Nikawa nasikia kipindi kile kilikuwa kinaongozwa na Flora Nducha siku ya Alhamisi ukimwi. Sasa mimi mwenyewe kwenye kliniki yangu nilikuwa na wagonjwa ambao wako HIV positive kama 800. Kwa hiyo walikuwa ni wengi sana. Na nilikuwa najitahidi kushirikiana na hospitali ya Lugalo pale, nilikuwa namuona mkubwa wa Health Service Lugalo, Hata wakati mwingine damu ilikuwa inatoka kwenye baadhi ya wagonjwa wangu inapelekwa South Africa. Wakati hatuna mashine ya viral load kujua kuna virusi vijidudu vingapi mtu anavyo. Ehe. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vile. Kwa hiyo nilipata elimu ya ukimwi kwa kushuhudia mwenyewe. Unaona nini kinaendelea, na hakukuwa na dawa zaidi, ilikuwa ni kuelekeza watu tu wale nini, waishi vipi, wasikate tamaa, sio passport ya kifo. Unaona bwana. Sasa kila kipindi mimi nilikuwa najibu maswali sana. Kwa hiyo wakanialika studio. Wanialika mara ya kwanza, baadaye tena Mama Terry rudi tena. Basi watu wakaanza kufurahia, maanake kipindi kile mimi nilikuwa najitayarisha sana. Bila kwa sababu hujui utaulizwa swali gani. Hasa ukiulizwa swali ukiwa na majibu na majibu yakawa yanaridhisha, basi watu wanapenda. Kwa hiyo mwishoni tena kikawa kipindi kile ni cha kila Alhamisi. Ehe, baada ya hapo tena ikawa tena ni kwa ITV, nilikuwa nazungumzia mambo ya lishe, juisi mbalimbali, ndivyo nilivyoanza.
Hongera sana. Utaalamu wako ni nini? Nilikuwa ni daktari kidogo, maana naona wewe kliniki nini.
Hapana, hapana. Kliniki hii tiba mbadala ni kwamba unatibu bila kutumia dawa za kemikali. Lakini mimi natibu zaidi kwa mifumo, kuweza kujua mifumo kwa kuzingatia kwamba mwili wa mwanadamu haufanyi kazi kipekepeke. Mifumo yote inashirikiana kufanya kazi. Kwa hiyo kama mtu ana tatizo lolote linalojitokeza kwenye huu mwili tunaouona, mwili wa kusema kwamba huyu ni Gangana huyu namfahamu, tatizo likijitokeza, limejitokeza labda kwenye mkono, tatizo hili ni la mwili mzima. Kwa hiyo kulitibu hili tatizo, kama sio ajali, labda umeungua ama umevunjika ama nini, kutibu tatizo ni kuangalia mwili mzima, mfumo gani umetetereka, haufanyi kazi vizuri. Kwa hiyo unatibu mwili mzima.
Umesomea hayo mambo ya
Nimeyasomea ndio.
wewe ndio utaalamu wako ulipo.
Andika kitabu, nimekimaliza sasa, na kitabu nimekiandika kuanzia mwaka wa 2006, kimemalizika mwaka jana, nasubiria kitabu hiki kukitoa sasa.
Mambo ya afya.
Mambo ya afya
Safi sana Mama Terry. Jina kubwa, heshima kubwa, muda mrefu sana na bado unaendelea kudumu na heshima hiyo. Nifahamu tu siri ya mafanikio hayo ni yapi? Maana tumeshuhudia mastaa wanakuja na kupotea, ila Mama Terry yupo na hapa amekaa kwenye kiti chake, nyuma kuna maua.
ni maadili, ni kuzingatia maadili tu na kuzingatia misemo ambayo iko kwenye vitabu vya dini, iko kwa wahenga. Usimtendee mwenzako usilotaka kutendewa wewe, ukaweza kufikiria wenzako kwamba sisi wote ni binadamu na wote tuna nafasi duniani hapa, kila mmoja wetu. Mungu hajaumba takataka na wote tunastahili heshima. Umeona, ukizingatia hilo hutakuwa mshamba. Hutakuwa mshamba kusema leo nivamie Instagram basi ni posti na watoto wangu. Watu wachache sana wanafahamu watoto wa Mama Terry. Labda pengine tunapofanya tu kazi pamoja, manake haya mambo ya vipindi, kuproduce vipindi tunafanya kazi pamoja. Lakini siwezi kuanika watoto wangu mitandaoni kwa sababu sijui kama wanapenda. Kwa mimi nawafikiria, ninachopenda mimi pengine mtoto wangu hapendi. Lakini mimi mwenyewe sipendi kujianika kwenye mitandao. Kwa sababu gani? Unajua chema kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Hasa kama nafanya kazi, watu wa appreciate ile kazi, jina livume kutokana na kile unachoipa jamii. Sio jina livume kutokana na picha chafu labda ninazoweka mitandaoni, nataka kiki za haraka haraka. Hapana, sifanyi namna hiyo. Kwa hiyo nimejiheshimu, lakini pia vile vile mtu unapojiheshimu, ujiheshimu kwenye mahusiano vile vile. Kwa hiyo sina mahusiano ya kuweza kujivunjia kando kando, michepuko chepuko na ghasia zingine ya kuweza kujivunjia heshima, hapana. Ndio maana mpaka leo mtu akisikia Mama Terry ananiwekea, anaweka ule umama. Yaani nimekuwa kwamba Mama Terry ni mama.
Swali la mwisho kabisa, kitambaa nacho ni alama yako hiyo, urembo wa kufunga hiyo. Nani alikupa urithi huo?
Hii ni brandi yangu. Mimi nilitoka bahari ya Hindi nikaenda bahari ya Atlantic. Kwamba niliolewa mimi na raia wa Nigeria, ambapo unatoka Dar es Salaam hapa unavuka bara lote la Afrika.
Mama Terry kumbe umeolewa na Nigeria. Ndo kilemba ni.
Ehe, kwa hiyo kule ukishaolewa unatakiwa, sio unatakiwa kwamba ni lazima, lakini wengi unakuwa sasa wewe ni unaonyesha ule wanamke wako kwa kuvaa mavazi ya kitamaduni.
Na utamaduni wao mmojawapo ni kwamba unapovaa nguo uvae kilemba, na inapendeza kikiendana na nguo zako. Mimi nilifurahi sana, nilifurahia sana utamaduni huo. Kwa hiyo utakuta nguo zangu mimi hazifiki kwenye goti, zinafika chini. Napenda na navaa vilemba na nashukuru alhamdulillah, hapa imekuwa ni brand yangu. Mtu akiona kilemba anajua Mama Terry yule. Kwa hiyo napenda.
Muunganishe Nigeria na Tanzania.
Kabisa kabisa. Ndio.
Nikushukuru sana Mama Terry.
Nashukuru sana.
Sawa, huyo ndio Mama Terry. Leo tumefahamu siri ya kilemba chake. Kumbe aliolewa na Nigeria. Lakini kubwa zaidi hapa akikwambia juu ya utunzaji wa mazingira na kuja kununua maua haya uweke nyumbani. Si tu familia, hata wewe ambaye umepanga, upo ghetto, msela, weka ua, lala na ua. Ua linakwambia uchumi wako utakapokuwa. Asante sana Mama Terry. Shukran sana. Ametulia mwenye, yuko cool kama mchezaji mpira, yani hana papara. Huyo ndo Mama Terry.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.